Karibu Ushuani Media, na leo ni Ijumaa Kuu ambapo nawaletea Ijumaa Kuu kutoka Sumbawanga mjini katika kanisa kuu la Katoliki jimbo la Sumbawanga mjini. Na Wakristo kwa pamoja walipata nafasi na kukutana kufanya azimisho la kumbukizi ya kifo cha Yesu Kristo alipokuwa anateswa msalabani kwa kuzungusha msalaba baadhi ya mitaa ya Sumbawanga mjini. Baada ya kuzungusha msalaba huo, basi Wakristo wote wanakuja kuhitimisha kanisani ambapo ni kanisa kuu la Katoliki pale Sumbawanga mjini.
Yesu anakufa msalabani. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Na baadhi ya Wakristo walikuwa wanatoa machozi kutokana na kila ambacho kilikuwa kinaendelea kanisani hapo, kwa maana ya kwamba maigizo ambayo yalikuwa yameandaliwa kwa kuonyesha jinsi gani Yesu Kristo aliteswa msalabani. Haya yote yameongozwa na Padri Peter Twamba kutoka parokia ya mjini almaarufu sana kama Cathedral pale Sumbawanga mjini. Na kitu pekee ambacho kilinifurahisha ni pamoja na vijana ambao walikuwa wameuchukua uhusika wa Yesu Kristo alivyokuwa anateswa msalabani, ambapo wao walikuwa wametengeneza misalaba yao, lakini wakionyesha kwa waumini wote ambao walikuwa wamehudhuria Ijumaa Kuu hiyo. Na kama unavyoona hawa ni vijana tu ambao wamefundishwa igizo hili na wamekuja kuonesha. Na hiki tu usione kama ni kitu ambacho ni kidogo sana, ni kitu ambacho hakina maana, lakini hiki kina uhalisia ndani yake, kwa maana kwamba kuna baadhi ya Wakristo wakina mama walikuwa wakitoa machozi vile ambavyo Yesu Kristo alikuwa akiteswa msalabani. Endelea kuungana nasi Ushuani Media ambapo tunaenda kukuletea stori nzima ya Ijumaa Kuu. Na watu wengi walikuwa wakijiuliza kichwani kwao maswali mengi sana kwamba kwa nini Ijumaa Kuu hatuli nyama na kwa nini Ijumaa Kuu huwa inaheshimiwa kiasi hiki. Lakini pia maswali mengi sana ya watu wengi sana, vijana kwa wazee, walikuwa wakijiuliza. Leo tunaenda kuyapata hapa hapa kupitia chaneli yako pendwa Ushuani Media, na mimi naitwa Daniel Mwasajone, nitakuwa nakuletea stories hapa katika kanisa la jimbo la Sumbawanga mjini. Baada ya igizo hilo, waumini na Wakristo kiujumla wakaruhusiwa kuingia ndani kanisani kwa ajili ya kumalizia ibada.
Sisi tunaenda kaburini kwa Yesu.
Lakini kitu pekee ambacho nilikifurahia, ukikumbuka kidogo nyuma kwenye historia ya Yesu Kristo alivyokuwa anateswa msalabani, kumbuka mtu wa kwanza kabisa kwenda kuliona kaburi na kwenda kuchungulia kaburi alikuwa ni mwanamke. Basi Wakristo wa Sumbawanga katika jimbo la Sumbawanga mjini, nazungumzia Romans Katoliki, wanawake wote walikuwa ni wa kwanza kuingia ndani na wakiomba watoto wabaki ili wakina mama wakaone. Wakina mama ongeleni sana, kumbe uwepo wenu ni muhimu sana toka hapo zamani za kale. Umati wa watu ukihudhuria wakiwa ni Wakristo katika kanisa hilo ambalo linapatikana Sumbawanga mjini, walikuwa wanahofu wakiimba nyimbo za kuabudu, wakiimba nyimbo za kumsifu Yesu Kristo. Lakini yote hayo ni kwa ajili ya Ijumaa Kuu, vile ambavyo inakuwa inaheshimiwa sana, ambayo ni Ijumaa ya ndani ya mwaka inatokea mara moja. Na Wakristo wote walipata nafasi pia ya kubusu msalaba ambao ni ishara kabisa ya upendo wa Yesu Kristo alipokuwa anateswa hapo zamani. Kama unavyoona umati wa watu huwa hapo wako tayari kwa ajili ya kubusu msalaba. Hizi zote ni sheria au kanuni ambazo wao Wakristo wamejipangia kufanya hichi kitu. Endelea kutufuatilia Ushuani Media, utapata mengi sana kutoka kanisa la Katoliki Sumbawanga mjini.
Yes, bana ndugu mtazamaji wa Ushuani Media, ibada ndio imeshaisha na kama ulivyosikia pale mwanzo kwamba huwa Ijumaa ni moja tu ndio Ijumaa kuu ambapo tunaelekea Pasaka. Kama unavyoona watu ndio wametoka ibadani na sasa taratibu kabisa wanatoka nje, na ibada ilikuwa nzuri kiufupi. Na nataka niongee na baadhi ya Wakristo hata watatu wawili. Baada ya hapo tutaenda kuongea na padri atasema nini juu ya Ijumaa leo. Ijumaa kwako imekuwaje? Ijumaa kuu ambayo inatokea mara moja kwa mwaka.
Namshukuru Mungu tumejifunza mambo mbalimbali.
Ndio. Unaitwa nani?
Naitwa Linda James.
Hongera sana mama.
Asante.
Asante. Hongera sana na ibada mzee wangu.
Amina sana.
Unaitwa nani Watanzania wakufahamu?
Medad Mlingoti.
Ndio, Ijumaa ya leo umeionaje? Ijumaa kuu ambayo imebarikiwa, Ijumaa ambayo inatokea mara moja kwa mwaka.
Kwa kweli Ijumaa ya leo ni Ijumaa ambayo katika maisha ya Kikristo na hasa kanisa Katoliki ni siku nzuri yenye manufaa imara kwa kushiriki kwa kweli kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo msalabani.
Hongera sana mzee, nikutakie jioni njema.
Amina, asante.
Kama unavyoona waumini wa Kristo ndo wanatoka kanisani ambapo ibada yetu ilianzia mtaani kuzungusha msalaba, wamezungusha msalaba mtaani, lakini baada hapo wakaja kuhitimisha kanisani, ambapo kabla hawajahitimisha pia walipata nafasi ya kuangalia maigizo ambayo yalikuwa yameandaliwa. Maigizo hayo yalikuwa yanahusu vile ambavyo Yesu Kristo alikuwa anateswa msalabani. Mama, nikusalimie kidogo. Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Hongera sana mama.
Asante.
Leo Ijumaa, leo ibada umeshiriki, ulikuwepo kuzungusha msalaba, umeionaje siku ya leo kwako?
Yani safi kabisa, yani safi, yani hapa tumeenda, tunaondoka nyumbani tumeshiba, tuko fulu na neno la Mungu.
Ilikuwa safi. Hongera sana bibi yangu.
Asante sana.
Unatokea wapi na unaitwa nani?
Naitwa Mama Jeni hapa Bangwe ng'ambo tu hapa.
Unatokea wapi? Anatokea Bangwe. Asante sana, nikutakie jioni njema.
Amina na kwenu pia.
Asante sana. Asante sana ndugu mtazamaji wa Ushuani Media, na kama nilivyokuahidi kwamba nitafanya jitihada niombe nikutane na padri, lakini nimepata nafasi na sasa hivi tupo ofisini kama unavyoona. Maswali yangu ni mawili tu ambayo niliomba padri anisaidie kwa faida ya wewe mtazamaji wa Ushuani Media, hasa kupitia ukurasa wetu wa YouTube, ndugu zetu wa Sumbawanga na ambao mko nje ya Sumbawanga. Na mimi sio mwongeaji sana, lakini ningeomba ajitambulishe yeye, lakini pia atajibu kila ambacho tutakuwa tunamuuliza wakati huu hapa. Hongera sana na ibada.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana. Nimeona ibada imekuwa nzuri, tumefuatilia msalaba, tumezunguka nao, tumefika, tumehitimisha na maigizo ambayo yanafundisha kwa wadogo zetu na wengine wote. Lakini bado maswali Watanzania wanajiuliza ambao pia hawajui. Nikaona sio mbaya nikutane na padri ambaye ataweza kutusaidia. Ningeomba na uanze na jina lako mheshimiwa, alafu pia tutaingia kwenye kile ambacho inatakiwa tujifunze.
Naitwa Peter Benedict Twamba, ni padri, nafanya utume hapa parokia Kanisa Kuu Jimbo Katoliki la Sumbawanga.
Asante sana. Na Mheshimiwa Padri, kuna maswali ambayo vijana wengi mtaani tunajiuliza. Huenda sasa hivi mpaka sasa hivi anajiuliza lakini hawajapata nafasi nani ambaye atawafungua akili yao, lakini Ni vile tu ambavyo umebarikiwa wewe na kwenda kuwafungua ubongo. Swali langu la kwanza, Mheshimiwa Padri, ni kwa nini Ijumaa tunasisitizwa sana Wakristo tusitumie nyama?
Ni desturi ya siku nyingi. Sheria za kanisa zinayafundisha kwamba funga siku ya Jumatano ya Majivu, alafu sehemu ya pili inasema usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu ni tukio kubwa sana la historia ya wokovu wetu. Yesu aliteswa na katika mateso hayo akapitia kifo cha aibu. Kwa hiyo kufunga nyama siku ya Ijumaa Kuu ni mwendelezo ule ule wa kipindi cha Kwaresma cha kufunga. Nyama kwa mapokeo ya Kiafrika ni chakula ambacho ni adimu kwa mazingira ya Kiafrika. Kwa hiyo pengine chakula hicho ukifunga unakuwa umetoa sadaka kubwa. Chakula ambacho kwanza kinapatikana kwa nadra kwa familia nyingi za Kiafrika. Kwa hiyo akifunga kula chakula hicho pengine ni namna nzuri zaidi ya kujitoa sadaka kwa ajili ya kuthamini ile kazi ya Mungu ya upendo ya ukombozi ambayo tumekombolewa kupitia mateso ya Kristo siku ya Ijumaa Kuu. Kwa hiyo ni desturi ya muda mrefu kwamba kwa kuwa chakula hicho kwa mazingira yetu ya Kiafrika ni chakula chenye thamani, basi tusikitumie ili kutoa sadaka kwa ajili ya kuthamini kazi yenyewe ya ukombozi, na pengine sadaka hiyo tuwasaidie maskini badala ya kufurahi kwa chakula hicho. Kwa hiyo ni sehemu ya kutoa sadaka kwa ajili ya maskini, lakini pia kama nilivyosema, kuweza kuthamini tukio zima la ukombozi wetu kupitia mateso ya Kristo na kifo chake na ufufuko. Ndio.
Asante sana Mheshimiwa Padri, na nadhani mimi mwenyewe nimejifunza kitu kizuri sana hapo ambacho nilikuwa sifahamu. Maana nilikuwa najua tu labda inahusiana na vile Yesu Kristo alivyomwagwa damu msalabani, lakini umenifungua kitu kizuri sana. Lakini pia Padri, ni kitu nataka nifahamu pia kwamba huwa tuna desturi ya kuzunguka na msalaba kwenye baadhi ya mitaa ambayo inapatikana kwenye mkoa wetu.
Ndio.
Na watu wengi tumekalili kwamba labda nikitoka hapa tukazunguka na msalaba kwenda sokoni nitakutana na kina Hamisi na kina nani wenzangu, tutafahamu mitaa ile kufanya tu ni sifa. Watu wengi hatujui uelewa maana ya kuzunguka na msalaba. Hebu fafanua kidogo hivyo Watanzania pia wajifunze kitu.
Sisi Wakristo, msalaba ni kitu cha thamani kubwa sana katika ukombozi, na ni kitu ambacho tunakiona fahari kwa sababu tumekombolewa kwa njia hiyo ya msalaba. Kwa hiyo tunapofanya maandamano ya wazi, tunataka tu kufundisha watu kwamba tunaona fahari kukombolewa na Kristo aliyekufa msalabani. Kwa hiyo tunatembea mitaani, sio jambo la siri, ni jambo la wazi kuambia watu wote kwamba sisi imani yetu imejikita katika Kristo aliyetukomboa msalabani. Kwa hiyo lengo hasa la maandamano hayo ambayo tunayafanya kila mwaka, tunaamini kwamba msalaba ni ushindi dhidi ya dhambi, msalaba ni ushindi dhidi ya mauti, msalaba ni ushindi dhidi ya kifo, msalaba ni ushindi dhidi ya nguvu za giza. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakiona kama cha kujivunia nacho kama Wakristo.
Msalaba naweza nikajivunia pia nikiwa nyumbani. Asante kwa kunifungua akili hiyo. Lakini kwa kumalizia, unawaambia nini Wakristo ambao hawajawahi kutilia maanani siku ya Ijumaa Kuu kama hii?
Wakristo ambao labda kwa uzembe au kujisahau, kama hivi leo ni siku ya pekee sana ambayo Wakristo popote duniani tunapaswa kuja kwenye nyumba za ibada ili kuweza kuja kukiri mbele ya watu na mbele ya Mungu kwamba tumekombolewa na Kristo pale msalabani. Kwa hiyo niwaalike tu Wakristo wenzangu popote mnapokuwa, tukumbuke yale matukio ya muhimu ya wokovu wetu. Ni tendo la kihistoria la mateso ya Kristo, kifo chake na ufufuko. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunapaswa kuyakumbatia katika maisha. Sio jambo la kupuuza kukosa ibada ya Ijumaa Kuu pamoja na ibada nyingine. Kwa Wakristo, kwa mfano kama hivi leo kuna Kuna mechi anacheza leo Simba, mechi ya usiku, lakini pengine watu wengine tangu mwanzo wanajiandaa kuangalia hiyo mechi, hata kwenye ibada haijafika. Lakini basi la msingi ni kwamba mateso na kifo cha Kristo siku ya Ijumaa Kuu ndiyo moyo wa imani yetu kama Wakristo. Tujitahidi kufika katika maadhimisho hayo.
Asante sana, mi naomba nikutakie jioni njema na amani ya moyo itawale ndani yako.
Nashukuru sana mtangazaji.
Asante sana, asante sana ndugu mtazamaji wa Ushuani Media, mimi nadhani tuagane hapa.
Asante sana.
Nilikuwa natarajia vitu vizuri na kweli nimezipata habari njema kabisa kutoka hapa kanisa ambalo linapatikana Sumbawanga mjini, maarufu sana kama Cathedral. Mimi naitwa Daniel Mwasajone. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube, tunafahamika kama Ushuani Media. Kwenye Instagram tunafahamika Ushuani Media, Facebook, TikTok utaandika hata Ushuani Media utatupata na utakuwa unapata habari ambazo zitakuwa zinakufikia zikiwa mpya kabisa. Nyuma ya kamera anaitwa Frank Kufu Mwaikenda, mimi naitwa Daniel Mwasajone. Mimi namaliza hivi, niwatakie jioni njema na amani ya moyo itawale ndani yenu. Bye bye.